Sana.
Mechi umeangalizia Korogwe, Kipenga Xtra imekusafirisha bure uwahi kufika mjini.
Yeah. Yeah.
Tukianza kwenye hiyo data yako ya umeziona dabi 50.
Asante. Yeah.
Lakini kupigwa mara 4 mfululizo ni jambo ambalo halitokei sana.
Yeah.
Unadhani nini kinasababisha mpaka mmekutana na huu uteja wa namna hii mbele ya Yanga mara 4 mfululizo, kwa kile ambacho ulikiona na mwenendo wa timu yenu kwa ujumla?
Asante. Kikubwa zaidi ni mabadiliko ya vilabu. Mfano mfumo ambao tunao Simba ndio unasababisha haya, ni mfumo tu wa mabadiliko, kwa sababu tunaenda katika sayansi ya mpira, wenzetu bado wamebakia kwenye imani ya mpira. Yani kuna imani ya mpira afu kuna sayansi ya nini?
Inakuwaje imani inalipa kuliko sayansi?
Kwa sababu yoyote anafanya kazi hata hajaruhusiwa. Sio mbona hata ndugu yangu hapa naye anafanya kazi hapo za Yanga lakini hajaruhusiwa. Lakini sisi Simba tuna sehemu ambayo tumewekewa wigo na viongozi kwamba tufikie hapa, washabiki tufanye kazi yetu na wanachama, vingine tuwaachie viongozi wafanye kazi yao.
Kwa hiyo kwa tafsiri ya kawaida mmezidiwa nguvu kazi na Yanga
Ya, nje ya uwanja. Ishi nayo hiyo.
nje ya uwanja.
Ya. Yaani haihitaji maelezo, haihitaji maswali.
Kwa hiyo sayansi, unatuambia sayansi imeshindwa mbele ya imani.
Ya, sayansi inakataa kuruka ukuta, sayansi inakataa kurudi nyuma, sayansi inakataa kuingia, kuto kuingia kwenye vyumba. Sayansi ndio inakataa.
Katika mazingira ya kawaida, game hii ambayo mmepoteza 1-0, ni nini hasa ambacho naamini kimesababisha mmepoteza ule mchezo?
Ya. Kwanza Kayoko sisi hatujapoteza. Ile mechi kisheria 17 za mpira wa miguu ni sare. Sababu Simba na Yanga hawanaga offside.
Kupitia sheria ipi?
Hawanaga faulu. Sikiliza sasa ninachokuambia, Simba na Yanga hawanaga offside. Ukae ukijua, kwa sababu nikikurudisha nyuma kuna matukio Tambwe anavuta kwa mkono anafunga kwa mguu. Lakini twende kati. Si ndio maana yake? Kwa hiyo kwa hata ile Akibu ilikuwa ni goli tuwaite kati. Ndio kazi ya Simba na Yanga. Simba na Yanga hawanaga offside wala hawanaga faulu nje ya 18.
Kwa
Ikishakuwa karibu na 18 inaingia penalty. Bas, kwa hiyo Kayoko juzi umeamua kuyafanya hayo.
hiyo mwenyekiti unataka kuhalalisha kwamba zile offside na Azam mlibebwa kwa sababu nyinyi ni Simba.
Azam anatumia science, Simba science. Is okay. Kisheria zinaruhusiwa. Yanga na Simba. Nini tena? Mimi nabagua ujue.
Subiri kwanza.
Katika matamshi yangu mimi nabagua.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Yeah.
Wewe kama shabiki wa Simba na mwanachama, kizazi chako wewe ni cha 70, umeona michezo mingi sana.
Yeah, na wanachama pia. Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Ndio maana nakuuliza. Umesema kwa Simba na Yanga hakuna offside, foul.
Offside wala faulu nje kidogo ya 18.
Ndio nimekurudisha nyuma. Wametoka kuongea kina Movic na Kelini hapa kwamba kuna maeneo mlikuwa mnanufaika na waamuzi mkawa mpigi kelele, lakini limewakuta mnarudi.
Yeah.
Ndio nakuuliza, maana yake hata kwenye mechi ambayo ililalamikiwa, mechi na Azam, mechi na Dodoma, mlinufaika na mapungufu ya waamuzi na mliona sawa, mlibebwa.
Yeah. Hicho ndio Kiswahili chako kama Kayoko, lakini mimi binafsi kama Jabiri sio Kiswahili hicho. Walijua kwa sasa zinakutana timu zenye sayansi ya mpira, ile sheria.
Jibu swali.
Lakini wanapokutana Simba na Yanga, sheria hizo 17 hazifuatwi. Kuna angalia utamaduni, sanaa na burudani. Sasa kama Kayoko ameamua kuwapa burudani Yanga, acha watambe mjini.
Acha atambe mjini.
Yeah, wakishatamba mjini, mwisho wake tutaona kama mashindano ya kimataifa, kwa sababu kule hakuna Kayoko tena.
Kasuga.
Lakini ila Kibdani ile ni goli na ile aliyofunga alijifunga vizuri ni goli.
Goli vipi wakati penalty haijapigwa?
Ndio nakupa sasa Simba na Yanga nimebagua.
Tufanye hivi.
Yeah. Kwani Kibu hajafunga goli pale?
Mwenyekiti.
La kichwa si goli.
Goli.
Wewe utafasiri yake nini?
Kama halijahesabika sio goli.
Hapo hapo hapo.
Yeah.
Kasuga, ngoja hapo hapo le Akibu. Le goli lilokataliwa la Kibu ndo goli lilokubaliwa Zanzibar dhidi ya Azam alofunga Fabrice Ngoma.
Haya, mnaona mambo hayo?
Amekuja sasa, mmesema Simba na Yanga.
Kwa hiyo nyinyi mpo kwenye dunia yenu.
Yeah, kwani ni uongo? Kwani siku ile unavyowaitaga hapa mashabiki wa Simba na Yanga unawaambia zungumzia sheria? Haikuzungumzia sheria, lakini Kayoko ninachokuomba, umewapa furaha Yanga. Waishi mjini, lakini kule wanakoelekea Yanga kule hakuna Kayoko wewe tena. Unaishia hapa hapa Dar es Salaam.
Hebu tufanye hivi.
Tulia hivyo hivyo.
Tuachane na Kayoko.
Yeah.
Kuna kitu kimoja, kuna data moja ambayo leo niliandika mtandaoni. Msimu uliopita Simba alidondosha alama 21. Si ndio? Mpaka saa hizi Simba na michezo yake 6 ameshadondosha alama 5.
Yeah.
2 uliziacha kwa Coast, 3 umeziacha kwa Mtani.
Yeah.
Umezungumza mechi hii tuachane nayo. Hii mechi ina imani na sayansi.
Yeah.
Mwenendo wa timu yako jinsi ambavyo unaenda. Michezo miwili mfululizo Simba ameshindwa kupata matokeo ya ushindi.
Yeah.
Una imani kwamba kile ambacho mlisema mnakifukuzia mbele ya Yanga kuchukua makombe mtatoboa?
Kayoko unachokosea unanitaja mbele ya Yanga. Sema unafukuzia mbele ya ligi hii ya Tanzania.
Au ndio bingwa mara tatu mfululizo?
Sasa ni bingwa amemwambia akiwa ana changamoto nzito. Sasa mimi binafsi muiti bingwa.
Unamvuaje?
Ya, tuzungumzie tu kwamba kwenye ligi hii ya Tanzania kuelekea ubingwa, mimi nina chochote? Usinitajie Yanga hapa. Sababu hapo kimpira.
Wewe ni challenger.
Ya. Nikupe kitu kimoja. Mimi binafsi timu yangu au timu yetu tunaishabikia iko bora.
Na ndio maana unaona baada ya dabi kuchezwa juzi, mimi binafsi kama Jabiri nimetembelea baadhi ya matawi ya wenzangu na washabiki, nikaona hamna mukshiri yoyote, bali sasa wanatokea tu hawa wana Yanga ambao mimi nawaitaga wana Yanga wengi 90% ni darasa la saba. Umeelewa? Sasa hawa darasa la saba hawa ndio hawa wanatuvisha maneno kwamba viongozi wenu wamesema hivi, nyie mnalia, lakini Simba tuko okay.